Number rest, number 7. Kuna kakansa imekukula, ilikukula kabla hujaolewa. Hapo kwa miguu yako kuna kakidonda kakubwa sana. Mpaka leo umeolewa bado iko tu hapo hivyo. Mpaka lini utaishi na hiyo kansa? Mpaka lini? You need to rest. You need rest. Pasa, mimi tangu niwe msichana kuna ka ulcers inanikamatanga kwa tumbo. Leo umeoleka kuna watoto watatu bado unalia ulcers, ulcer, ulcer. When will you get rest? Ulianza huduma uko na miaka 10 na washirika ni washirika watano tu, na hao watano ni wale ambao umewapatia uongozi. Mmoja ni treasurer, mmoja ni chairman, mmoja sijui ni nani, ili wasitoke, wangekuwa washatoka kitambo. The church cannot grow. Pastor, hata sadaka ya kujenga church hakuna. You need rest. The church should grow. Amen. Mtoto wako mkubwa kijana anafuatwa na polisi kila mara tu, ameingizwa cell, ameingizwa cell, na anaambiwa ni mjambazi na si mjambazi. Unajiuliza, jamani, shida iko wapi na mimi? Kuna kamzee mwingine mchawi alikuwekea hiyo roho, wewe unakimbizwa tu, unakimbizwa tu. You need rest. Nimechoka na mambo ya cell, mimi sio mwizi. You need rest. Mpe Yesu makofi mazuri. Bwanako anakupiga ta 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 kwa nyumba, anakupiga kama punching bag kila wakati. Majirani wanaamuka wanasema, hey, hey, leo ngoma ilikuwa ngoma kweli, ulisikia? Hey, wanakumbatiana hivi hapo hapo nje, na unawaona. Ukifungua pasi yao unawaangalia, inakuchoma. Nafunga tena, warudi kwa nyumba yako, unaketi kwa kiti unalia tena. Kesho umepigwa tena. Kitambo amuke asubuhi, wako nje washapiga suri yako, wamama watatu kwa plot. Hey, leo ndio ilikuwa ni ngoma osako winyo. Inakuchoma. Yaani wewe kwa hii plot ngoma yako ndio inaimbwa. Bwanako anakuja amelewa. You need rest. Uishi kama wenzako. Nimemaliza. Mpe Yesu makofi mazuri. Mwanangu, leo hii ni siku ya mwisho ya bangi na fitina na mawazo mabaya ya kuchoma shule. Leo ni siku ya mwisho.